Mungu wetu ni mwema kwa ajili ya wakati huu wa sasa. Tunapenda pia kukukaribisha katika mahubiri yetu na mafundisho yetu kuhusiana na somo la ndoa. Ninaendelea na mwendelezo wa vipindi hivi na ninafundisha juu ya ndoa ni mpango wa Mungu, na siku ya leo nitazungumza juu ya mwanamke. Siku nyingi zilizopita na vipindi vingine vilivyopita nilikuwa nazungumzia maisha ya mwanaume, na mwisho kabisa nilizungumza kipindi kinachozungumza kwamba kinachoweza kuondoa hadhi na thamani ya mwanaume. Lakini kwa siku ya leo nitazungumza juu ya neno linaloitwa mwanamke. Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kunipa kibali tena Baba kuzungumza na watumishi wako. Jina lako libarikiwe, Kristo wa uzima. Neema yako yatosha, Bwana wa amani. Angalia kwa muda kunaomba unifunike na nguvu ya uwepo wako. Usinipite Mwokozi wangu Mfalme, nifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Wafunike na wasikilizaji wangu wanalisikia neno hili. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Ninataka nizungumze na wewe mwanamke. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Napenda nisome na wewe kwenye kifungu hicho cha Mithali inayozungumzia juu ya habari ya kujenga nyumba au kubomoa nyumba. Na Mithali ni imeandikwa na Sulemani, na Sulemani alikuwa anazungumzia habari ya wanawake, maana huyu ni mtu aliyewahi kuwa na wake wengi kuliko wanaume wote duniani. Kama nilivyosema, alikuwa na wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Kwani mwanaume aliwahi kuwa na mambo mengi sana, akawa na wanawake wengi. Tunapendaga kuchota hekima kutoka kwa kitabu cha Sulemani kwa sababu ni mtu amepita katika changamoto nyingi. Nisome na wewe katika kile kitabu cha Mithali 14 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo napenda nizungumze na wewe mwanamke ambaye kama wewe ni mwanamke mwenye hekima, ninaamini unaijenga nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Lakini kama umeangukiwa na kirusi cha upumbavu, kwamba mwanamke mpumbavu huibomoa, basi inawezekana ukaona ibomoa ndoa yako. Lakini kupitia mahubiri haya na mafundisho haya nayoenda nayo mchana wa leo na asubuhi hii, basi nina uhakika kabisa kwamba kuna kitu Bwana wa majeshi anaenda kunena na wewe. Huenda atakuondoa kwenye lile kundi la wapumbavu na kukuingiza kwenye lile kundi la wenye hekima ambao unaweza kuijenga ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Maisha ya ndoa yanategemea mwanamke, namna gani mwanamke anaishi, namna gani anafanya kile anachostahili kumfanyia mwanaume, ndio kinachofanya ndoa iendelee. Na asilimia 98 ya ndoa zinazovunjika huwa hasa hasa zinasababishwa sana na wanawake, kwa sababu mwanamke hata jambo dogo tu limeshakuwa kubwa, hata ambalo lingeishia ndani basi lilishakuwa kubwa. Naomba unitegee masikio yako, chukua muda wa dakika kama 20 unisikilize, niseme na wewe kuhusiana na hilo. Kumbuka katika Biblia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 21 mpaka 24 kuna kitu Bwana Mungu, mpaka 22 kuna kitu Mungu alikizungumzia eneo hili. Napenda kama utakuwa na Biblia yako pembeni tuangalie Mwanzo 2 na ule mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema ya kwamba Mwanzo 1:2 mstari wa 21 hadi 22, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanyia mwanamke akamleta kwa Adamu. Biblia inasema mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba mwanaume ndiye aliyesababisha mwanamke kuumbwa. Cha kwanza kabisa ni kwa sababu ya ule upweke aliokuwa nao, lakini pia jambo la pili alihitaji mtu anayeitwa msaidizi. Na Mungu alisema kwa sababu ya hiyo basi atamtoa mwanamke kutoka katika mwili wa mwanamume. Kwa mwanamke ametwaliwa katika mwanaume. Biblia inaeleza kwamba alimfanyia Adamu usingizi mzito, naye akalala, na baada ya kulala akatoa ubavu wake mmoja, sijui kama wa kushoto au wa kulia, Biblia imenyamaza hapo, lakini kinachoelezwa ni kwamba ametoa ubavu akamtengeneza mwanamke. Na alipomuumba yule mwanamke, Biblia inaeleza kwamba Adamu alipozinduka kutoka kwenye usingizi alisema, kwa kuwa hiyo ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika Nyama yangu ataitwa mwanamke. Kwa hiyo ukisoma katika ule mstari wa Mwanzo 2:18, Biblia inasema neno moja pale la furaha sana, inachosema kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi mwingine nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa mwanamke, jielewe sifa yako ya kwanza na sababu yako ya kwanza wewe kuwepo duniani. Usinge kuwepo kama mwanaume asingeona upweke, wewe mwanamke usinge kuwepo. Na wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, kaza masikio yako kunisikia, kaza macho yako kunitazama, nikueleza. Singekuwa huyu mwanaume usingezaliwa wala usingeumbwa, kwa sababu umeumbwa kwa sababu ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hawezi kuumbwa, maana hata alisahaulika kwenye uumbaji. Kumbuka Mungu ameumba akamaliza, akampa Adamu mamlaka ya kuita wanyama majina, lakini sasa mwanamke hakuonekana kwa muda huo wote mpaka upweke ulipokuja kumtishia Adamu na akakosa msaidizi, ndio wazo la kumuumba mwanamke likaja. Wajibu sasa nataka nizungumze na wewe, mengine hayo yote tuyaache, nizungumze wajibu wa mwanamke kwa mume wake. Nini wewe unapaswa kufanya kwa mume wako? Watu wengi wanahangaika na hii. Unajua, ukikosea formula au kanuni, maana yake umeshakosea msingi wote. Kwa mfano, ukikuta nyumba umeijenga hata kama ni ghorofa 10, ukawa umekosea msingi, injinia atakuja atakwambia piga ghorofa yote chini uanze msingi vizuri. Kwa hiyo ndoa yako inategemea na wewe mwenyewe nini unapaswa ukifanye. Kuna mambo, kuna wajibu au wajibu wa mwanamke kwa mwanaume. Kuna mambo kama hapo, mambo kama mawili nayotaka nizungumzie na wewe. Jambo la kwanza ni kumtii mumewe, na jambo la pili ni hayo tu, hasa kumtii. Ngoja nizungumzie hasa kumtii, kama nitamaliza nitagusa na la pili. Jambo la kwanza ni kumtii mume wako. Ni wajibu wa mwanamke kumtii mwanamume wake kwa kila jambo. Wajibu wa mwanamke kumtii mume wake kama kumtii Bwana. Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso, mwanamke amefananishwa na kanisa na mwanaume amefananishwa na Kristo. Kwa hiyo tunapoangalia kadri kanisa linavyomtii Kristo aliye mwokozi wake, ndivyo na mwanamke anavyopaswa kumtii mume wake. Paulo katika kitabu chake cha Waefeso 5 na ule mstari wa 22 kuna neno analizungumza, anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo unapaswa kumtii mume wako kama kumtii Mungu, kwa sababu anasema watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Ukiangalia mstari wa 23 anasema, kwa maana mwanaume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Neno nalipenda sana, mwanaume ni mwokozi wa mwili. Kwa sababu gani? Wakati mwanamke unaolewa huwa unaishi maisha ya kipekee. Wakati mwingine unaishi maisha ya kwako peke yako, lakini unapokuwa umeolewa unaishi maisha ya ushirika. Ndio maana wakati mwingine ikiwa huna hiki huna kile, unapoolewa unakipata. Kwa hiyo mwanaume ni mkombozi hata katika maisha ya mwanamke. Hilo jambo la ukombozi nitalimalizia mwishoni, lakini nizungumze habari ya kutii. Kwa hiyo unapaswa kumtii mume wako kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Kutii kwa kila jambo jema. Kwa hiyo lazima umtii mume wako kwa kila jambo jema. Si kila jambo, ni kweli, si kila jambo, lakini kwa kila jambo jema. Paulo akiandika waraka wake kwa Wakolosai 3 na ule mstari wa 18 anataja kitu gani unapaswa kufanya. Wakolosai 3 na ule mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba nanyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Kwa hiyo ili upendeze katika Bwana, kama impendezavyo katika Bwana, mume wako ni mtumishi wa Mungu, wewe pia ni mtumishi wa Mungu, lakini unapaswa kumtii mume wako kama ipendezavyo kwa Bwana. Lazima umtii, mtii, maana Biblia inasema mwanaume ni kichwa, kama vile Yesu alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo mwanaume naye alivyo kichwa cha mwanamke. Kwa hiyo unapaswa kumtii mume wako kwa kila jambo. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Kwa hiyo inapaswa wewe mwanamke umtii mume wako. Hivyo inakupasa kumtii ungali mdogo, ili usije kukawia kukawa vigumu kwako wakati utakapokuwa mtu mzima. Maana yake unapaswa mtii mume wako tangu siku ile alivyokuoa mpaka mtakapokuwa mumezeeka, kwa sababu itakuja iwe ngumu wakati ukianza kumtii, mkisha kuwa watu wazima itakupa shida kubwa sana. Kwa hiyo unapaswa kumtii bado mkiwa mko vijana, kabla utu uzima haujaingia. Itakupa shida kubwa sana kumtii wakati utakapokuwa umeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo unapaswa kumtii toka wakati ukiolewa. Ninakumbuka hata mimi wakati naoa, mke wangu alikuwa anaitika bila kumuita. Na kwa namna nyingine inawezekana na wanaume wengine hawajui. Kwa mfano, mwanamke anaitika bila kuitwa wakati akiwa mwali, anaweza akaitika tu bila kuitwa, ukashangaa anafika anasema ulikuwa na hivyo wewe umeniita, alafu nasema hapana. Inatakiwa utafute kisingizio useme yani muda wote nimekuita ndio unakuja kuitika sasa. Mwambie kitu chochote, tafuta namna yoyote ya kumwambia ili asionekana kwamba amejiita mwenyewe. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Korinto 2 na ule mstari wa 10 na wa 12, lakini Mungu amefunua sisi kwa roho, lakini Mungu ametufufulia sisi kwa roho, maana roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yachunguza ayafahamuye ila roho wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume tunapaswa kupendana kwa namna zozote zile, kwa sababu anayeweza kuyachunguza mambo ya mwanadamu ni binadamu mwenyewe. Anayeweza kuchunguza roho ya binadamu ni binadamu mwenyewe. Kwa wewe kama mwanamke unapaswa kumtii mume wako kwa kila jambo, mheshimu, mtii, fanya kila linalomstahili yeye na Mungu atakubariki. Wewe mwanamke, mtii mume wako kwa kila, wala si kwa lazima, ila kwa hiari. Unatakiwa kumtii mume wako si kwa lazima, bali ni kwa hiari. Yaani wewe mwenyewe kwa moyo wako wa hiari mtii mume wako, mtii kabisa. Tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6, wa 5 na wa 6, kuna neno analizungumza hapa mtumishi wa Mungu Petro wakati anazungumza habari ya wanawake. 5 mstari wa 6 inasema hivi, 5 na 6, hivyo hivyo ninyi kivijana watiini wazee, naam na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwapa unyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa mwanamke unapaswa kumtii mume wako, lakini pia unapaswa kunyenyekea chini ya mkono wa mume wako ili Mungu akuinue kwa wakati wake. Kadhalika enyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake pasipo lile neno. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahovu kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kwa kusuka nywele, bali kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Paulo, mtumishi wa Mungu Petro anazungumzia kutii. Alafu kuna mambo mawili ameyazungumzia hapo. Amezungumzia neno kutii, lakini amezungumzia neno usafi na akazungumzia neno la tatu kujipamba. Anapozungumzia usafi, na kati ya maandiko ambayo huwa yanaleta shida sana katika somo la ndoa ni hili neno kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele wala kuvalia mavazi ya dhahabu. Hii inawapa shida sana wanandoa, na ya kati ya maswali menye utata kwenye masomo la ndoa ni mojawapo na hilo somo. Lakini mtumishi wa Mungu Petro anazungumza, anasema kwamba tutii wanawake, tunapaswa kuwatii waume zetu, lakini anasema lazima uwe na mwenendo safi na wahovu. Lazima uwe na mwenendo mzuri kwa mume wako, lakini pia uwe mwenendo wa hofu. Anapozungumza kujipamba kwenu kusiwa kwa nje, yani alivyokuwa anazungumza, wakati unashughulikia mapambo ya nje, shughulikia na mapambo ya ndani.
Sema kujipamba kwenu kusio kwa nje, yani kusuka nywele. Pamoja na kuwa utasuka nywele, pamoja na kuwa utafanya chochote, utavalia nguo nzuri, lakini mavazi ya ndani, Petro anazungumzia hasa mavazi ya ndani, yani kujipamba kwa ndani, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa furaha, moyo wa kumpenda mume wako, moyo wa kumheshimu, moyo wa kumtetemekea, moyo wa kujua kwamba yeye ni kichwa. Hicho ndicho mtumishi wa Mungu Paulo anachokisema. Kuna watu wengine anaweza akakalia shughuli zake tu ni kusuka. Wakati mwingine yeye akienda mtaa wa pili akakutana na vazi, analitamani mpaka analipiga picha na simu, anasema mume wake, nataka unipe hili, nataka uninunulie hili, nataka kama hili. Sasa angalia, kujipamba kwako kusiwe kwa kuvalia vitu vya thamani kama uwezo haupo. Kama mume wako ana uwezo wa kununulia hata nguo ya milioni 10, ruksa, wewe ni mke wake. Lakini kama hana uwezo, simlazimishe. Huwezi kujua huyu aliyenunua ya milioni ngapi kwamba yeye ameipataje. Wewe vaa kulingana na kile kipato ambacho Mungu wa mbinguni amewabariki. Mume wako atakuvalisha vizuri. Na nimezungumza sana juu ya wanaume, nikaongea sana juu ya mambo hayo ya mavazi. Kwa hiyo nina imani, sina hofu kabisa. Nataka nizungumze na lile jambo ambalo nilisema wakati ule kwamba lazima tuwe tumewaheshimu waume zetu, hasa kuwatii sana kwa kila jambo jema. Kuna mambo mema. Moja wapo ya mambo mema ni yale ambayo yanampa Mungu utukufu. Ninapenda nizungumze na mama wachungaji, mama wazee wa kanisa na wale viongozi wanaosimama madhabahuni mara kwa mara. Ninakusihi kabisa mtumishi wa Mungu, unapokuwa umesimama mbele ya kundi la Mungu au kundi la watumishi wa Mungu, ni vizuri sana mume wako au hakikisha kwamba umetoka nyumbani ukiwa uko safi, ukiwa huna shida na yeye, ukiwa uko vizuri, ukiwa mmependana, na ikiwezekana hata usiku ulimtimilizia haja yake, hasa ile tendo la ndoa. Hakika anapokuwa yuko madhabahuni au wewe ukiwepo madhabahuni, kuna nguvu za kipekee zinashuka. Kwa hiyo mlinde sana mume wako, mheshimu sana, mfanyie kila linalohitajika kufanya, litaleta heshima sana mbele za Mungu. Kwa kweli kuna dharau kubwa sana inatokea wakati kama mume wako alikuwa na shida na wewe usiku, au mke wako alikuwa na wewe usiku, alafu ukampiga chenga ukamwambia siwezi, nimechoka, sina hamu, sijisikii. Anapokuwa kama wewe mama ndiye unakuwa unahudumia hasa kanisani, ukianza kuhudumia na mwanaume akikumbuka yale uliyomtendea usiku, huwa hana furaha. Kuna wanaume wengine wamekuwa matikiteta, sio tena wanaume, wamekuwa simba badala ya kuwa mwanaume. Sasa ukianza kuhubiri pale, unarukaruka pale na mke wako akikumbuka yale uliyomtendea, yale uliyomfanyia, wakati mwingine unatoka na ugomvi mpaka unaondoka nao kuja kanisani. Hayo madhabahu huwa mnayanajisi. Kwa hiyo hakikisha huduma yote inayohusiana na neno la Mungu umeitenda kwa uaminifu. Mama, mlinde sana mume wako. Kipengele namba 2 ni kumlinda mume. Mume anahitaji kulindwa kwa sababu ana maadui wengi wanaomwandama. Mume wako anahitaji kulindwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia 31 na mstari wa 22, ni jukumu la mwanamke kumlinda mume wake. Mlinde, maana mume wako ana maadui wengi. Kwa hiyo unapaswa kumlinda kwa nguvu zako zote. Hakikisha umejitoa sadaka kwa ajili ya ulinzi wa mume wako. Na moja wapo ya kumlinda ni kuhakikisha amekula vizuri, ameoga vizuri, ametimiliziwa haja ya mambo yote anayoyahitaji. Afurahie uwepo wako kuwepo kwake, afurahie kuoa kwake, asifikie hatua akafika hatua ya kujuta kwa nini alikuoa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mwanamke kumlinda mume wako kwa maombi. Mkamate nili na kitabu kimoja kinasema nilichokiandika, Mawe 45 ambayo mwanamke anaweza akayatumia akajenga msingi wenye ndoa ya baraka sana na imara mbele za Mungu. Moja ya jiwe ni kumkamata mume wako katika ulimwengu wa roho. Wanawake wengi wanasema nimenyang'anywa mume wangu, nimefanya hiki, lakini wewe ni jukumu lako kuhakikisha kwamba umemlinda mume wako. Na jambo la tatu ni kulea familia. Katika familia, maana uwezekano mkubwa sana wa kulea familia, kujenga, lakini pia una uwezo wa kuibomoa familia yako, kwa kuwa wewe ndiye Mratibu wa mambo yote ya familia yako. Kutoka katika nafasi hiyo, Mithali 14 mstari wa kwanza imetueleza habari ya mwanamke mwenye hekima na mpumbavu. Lakini Mithali 31 mstari wa 15, ninaomba wewe mwanamke, kwa muda wako tafuta nafasi, ijapokuwa nitakuja niseme hilo jambo, ninakusihi sana, tafuta nafasi yako, soma Mithali 31 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa mwisho. Sifa za mke mwema zinapatikana hapo. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu kubwa kwa watoto kuliko ile aliyonayo mwanaume. Hivyo hivyo mwanaume una nguvu kubwa kama ukisimama katika nafasi yako. Mwanamke na mwanaume wana nafasi kubwa sana katika familia, hasa mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa sababu 75% ya familia anahusika, ndiye anayelea watoto, ndiye anayebeba mtoto toka siku ya kwanza mpaka miezi 9, anamlea mpaka anakuwa mtu mzima. Bado ni mzee, anamhitaji mama. Hata mimi mama yangu ijapokuwa hayuko hai, wakati alipokuwa hai nilikuwa natamani sana nimuone, nilipenda sana chakula chake na vitu vingine, huduma zingine alizokuwa ananihudumia mama yangu. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuweza kumlinda mume na kuweza kumlinda kabisa na kuweza kuilinda na familia yake. Mwisho kabisa, kulingana na muda wangu, nataka nikueleze habari ya kumtunza mume wako. Jambo la nne ni kumtunza mume wako. Kutunza ni kuweka kitu chini ya uangalizi ili kisiharibike. Hili ni jukumu la mwanamke aliyeolewa. Moja na jukumu ulio nayo ni hayo, kwamba unapaswa kutunza mume wako. Mume wako asiondoke ndani ana shati imekaa vibaya. Mume wako asiondoke ndani amefunga vifungo vimetofautiana. Mume wako asiondoke ndani huku kiatu kimekuwa kinaomba ni kama kinaomba ubwabwa. Mume wako asiondoke ndani bila wewe kumkagua. Mkague mume wako, hakikisha amekuwa sumati, mpasie nguo. Chukua nafasi yako kama mwanamke, na ndio maana Mungu aliona unafaa akakupa huyo mwanaume. Mfanye mume wako atoke akiwa sumati, hata anapotembea njiani, na wewe ukimwona na msindikize, bebe begi yake, msindikize kama una nafasi, peleke mpaka kwenye gari, mpige hai, alafu mwambie kwa heri. Mpusi wakati anaondoka nyumbani, mpusi wakati anaingia nyumbani, akitokea mpokee kwa furaha kabisa, mpokee mzigo wake, mpe huduma zote, mhudumie kwa chakula, mpe chai kama ikiwezekana, chochote anachokihitaji akipata. Kama mume wako anahitaji maji ya moto, pashie maji vizuri, kile anachokihitaji. Na lazima uelewe hata kiwango cha chakula cha mume wako. Kuna watu wengine wanaenda harusi, shangaa mwanamke hajui, au hata wakati mkiwa ugeni, wewe ndiye unayejua kiwango cha chakula anachokula mume wako, unapaswa mpakulie. Baada ya kusema hayo, hakikisha kuwa mume wako amevaa vizuri, amekula, ameshiba, anapendeza na furahia kurudi kwake haraka. Unavyomtendea vitu vya namna hiyo mume wako, kila wakati atawahi kurudi kutoka kazini. Kuna wanaume wengine anashinda kazini kwa sababu ya shida anazozipata nyumbani, lakini ukitenda hivyo, lazima furaha na shangwe itamwendea Mungu na sifa na utukufu zitamwendea Mungu. Kumbuka, mwanaume ni mwokozi. Wakati ulipokuwa hujaolewa, ulikuwa huna mume, ulikuwa na jina lingine, lakini unapookolewa na mwanaume unaitwa jina lingine. Ndio maana leo unaitwa kwa jina la mume wako. Mzaliwa wako wa kwanza kabisa anaweza akawa ni mume wako, kwa sababu ndiye mtu wa kwanza ulianza kuhudumia, ndiye mtu wa kwanza ulianza kutandikia kitanda kabla hujamtandikia mtoto wako. Na mume wako nafasi yake ya upendo, nafasi yake ya kumtii, isiwepo nafasi ya mtu mwingine katikati hapo. Mume wako apata 100% kwa ajili ya utii wako. Mpende, mheshimu, mtii, mpende kabisa, mpendeze mume wako. Mwanamke wakati mwingine tangu asubuhi mpaka jioni hajaoga. Usafi. Mwanamke wakati mwingine unashangaa ameshinda kutwa nzima, inzi wanamzunguka zunguka, amepika majivu yote, sijui mazizi yote ya sufuria yako kwenye nguo, nywele imekaa kama, yani utafikiri kwamba kulikuwa na vita vya panzi kwenye nywele yake. Vaa vizuri, vaa umependeza. Siku nitakapozungumzia visawishi vya tendo la ndoa, tazungumza namna unavyoweza kujiweka. Mungu anipe uhai. Kuna siku nimekuahidi nitazungumzia hilo, lakini naomba niishie hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi jina langu naitwa Pastor Philemon Tinga, labda nikutajia na namba yangu ya simu ukitaka tuwasiliane na wewe, 0756 67 75 20. Ni vota ya 56 67 75 20. Lakini pia nina Airtel 0738 0788 38 56 66. Hizo ndizo namba zangu. Kama utahitaji basi tutawasiliana na wewe, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninamshukuru Baba kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako, utukufu na sifa zikuendee wewe Mungu. Hata msikilizaji wangu anapolisoma hili neno, kulisikia, anaponitazama, napoyasikia maneno haya, yamtie baraka kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu.